Hapana, mimi ni shabiki ya football. Kuna nimekuwa shabiki ya Harambee Stars tangu niwe mtoto.
Ndio.
Nakumbuka siku zile za 1980s Kenya ikicheza Challenge Cup na Uganda na Malawi.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Nimekuwa mashabiki ya Harambee Stars tangu siku hizo, siku za wakina Mohamed Abbas na Bobby Gola upande ya Bobby Ogola upande ya Kenya.
Aha. Ndio. Mhm. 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 Ndio.
Uganda tulikuwa na wachezaji kama Moses Nsereko, Isa Sekatawa.
Ndio. Ehe. So ukizungumzia mechi ya jana, maoni yako ni gani kwa mechi ya jana Harambee Stars?
Mi naona kidogo timu yetu ilikuwa chini, tungeshinda mechi ya jana.
Mm. Mhm.
Midfield yetu ilikuwa chini na tena hatukukuwa na punch kwa upande ya mbele.
Mhm. Yes. Hatukuwa aggressive kuweza kuona kwamba tunaenda kutafuta mabao.
Tungeshinda hiyo, tungepata mabao 2-3 katika kipindi ya kwanza,
Mm. Mhm.
lakini hatukupata hayo mabao.
Okay.
Tungeshinda hiyo mechi.
So local football hapa Kenya, wewe ni shabiki wa timu gani?
Gor Mahia, mimi ni shabiki ya Gor Mahia, lakini nataka pia AFC imarishe mchezo yao kidogo.
Stop. Eh.
Hatutaki AFC iende chini.
Sasa semeji umeanza kuharibu. Semeji umeanza kuharibu. Umeanza kuharibu semeji.
Tunataka mpira ya Kenya, Gor Mahia ikiwa namba 1 lazima AFC iwe namba 2 bwana.
Unajua mimi ni shabiki FC. So tuachie hapo hapo. Tuachie hapo hapo. Na twende Uingereza.
Hapana, mimi si
Yani international kule, wewe ni local local local.
mimi ni local. Mimi ni local.
Aha. Sisemi kitu.
Yeah, mimi
Chakula kile ambacho nakipenda sana mheshimiwa ni chakula kipi?
ugali na nyama fry.
Ugali nyama fry.
Ndio.
Kwa hivyo kama kuna mtu pale nje sasa hivi anaandaa ugali nyama fry
Hapo ndio nitaangukia.
na unatarajia kitu gani ambacho utafanya kuweza kuona kwamba aidha kubadilisha maisha ya Wakenya ama mtu mmoja ambaye utasema kwamba huyu namshika mkono nimfanyie kitu fulani, lakini iwe ni mkono wa Eliud Owalo?
Wajua nini?
Naam mheshimiwa.
Zile shida tuko nayo Kenya kwa sasa ni maneno ya unemployment, eh?
Ndio. Mhm. Ndio.
Maneno ya corruption iko juu, maneno ya cost of living iko juu, gharama ya maisha iko juu, halafu maneno ya spiraling debt, eh?
Ndio. Ndio. Naam. Kweli. Mhm. Mhm.
Tumekuwa nchi ya fuliza, eh?
Mhm.
Tumekopa kopa kopa kopa, eh? Tumekuwa nchi ya fuliza.
Ehe.
Hizo ndio shida tuko nazo, na hizo ndio shida ambayo inatakikana sisi kama viongozi tushughulikie.
Naam. Mhm.
Mimi nikipata nafasi
Mhm. Naam.
ya kucontribute ili tupate suluhu kwa hizo mashida, hapo ndio nitaweka energy na concentration yangu ili tulete mabadiliko Kenya hii.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Ndio
Okay. Mheshimiwa, niseme asante sana kwa kuja ndani ya Ana kwa Ana, asante sana kuja ndani ya Milele FM, asante sana kuweza kuingia ndani ya Kazi Mpango. Kauli yako ya mwisho kabisa kwa Wakenya unawaambiaje?
tusife moyo kama Wakenya. Tuko na nchi mzuri. Ile inatakikana ni kwamba tutafute uongozi bora katika level zote.
Naam. Ndio.
Kama ni parliamentary seats, tuwe na good leaders.
Mhm. Naam. Ndio.
Upande ya governor, county government, pia tuchague wale ambayo wanaweza endesha kazi ya ugavana kwa njia inayofaa.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Halafu tukisonga juu, ikifika mwaka wa 2022, tuchague Musalia Mudavadi, kwa maana kwa maoni yangu yeye peke yake ndio kiongozi ambayo amebaki akisimama na wananchi.
Mhm. Ndio. Mhm. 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 Okay.
The last man left standing with Kenyans.
Mhm.
Ndio.
Asante sana mheshimiwa, bila shaka umesikia kauli yake ya mwisho hiyo, Mheshimiwa Eliud Owalo ambaye tumekuwa naye hapa kwenye Ana kwa Ana. Msikilizaji, Jumanne ijayo tutakuwa na mgeni mwingine, hata kama si mwanasiasa, utakuwa unafahamu ni nani katika kitengo hiki cha Ana kwa Ana. Yamekuwa mazungumzo safi kabisa. Asante sana kwa ambao umeuliza swali kwenye Twitter pamoja na SMS, tunasema ni shukran sana.